Weledi wema wangwana, wageni wetu waalikwa, wakati ambapo tulikuwa tunasubiri kwa hamu na gamu, hatimaye imefika, na hivi sasa kikosi maalum cha usalama.
Na kweli mashujaa ya mwaka huu ni mashujaa ya kipekee, kwa sababu tumeingia asubuhi, tumetoka kumpumzisha shujaa wetu, na shujaa wetu atabaki ni Raila Amolo Odinga.
Mimi shujaa wangu kwa kweli nina huzuni nyingi, na jana tulimzika kwa heshima kubwa sana. Ni Bwana Raila Amolo Odinga ambaye alitoa nafsi yake, alitoa wakati wake na aliteseka sana kwa ajili ya hali kama hizi ambazo leo tunaweza kuzungumza bila kuogopa. Bora tu tuchunge sheria, lakini Raila Odinga alitufanya sisi tupate uhuru wa kuweza kujieleza. Ilikuwa zamani ukijieleza lazima uangalie nyuma na mbele. Kwa hivyo tunashukuru sana, na hivi sasa leo tunatarajia kuadhimisha sherehe hii ya mashujaa na vile vile kumkumbuka na yeye.
Mimi shujaa wangu kwa leo, ambaye huyu nafikiri kwa sasa ameziba wale mashujaa ambao walitupatia uhuru. Shujaa anabaki kuwa Raila Amolo Odinga. Huyu ndio shujaa wangu kwa leo, na niko na majonzi, nasikitika sana kwa sababu tulikuwa tunatarajia siku kama ya leo tungekuwa na Raila kule Kitui akitoa speech yake.
Shujaa wa kwanza akiwa ni Yesu Kristo, shujaa wa pili akiwa ni mama aliyenizaa, na shujaa mwingine ambaye amejiprove few days ago ambaye tunasherehekea, ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga, ambaye ameprove kuwa ni shujaa kwa yale mambo ameyafanya na vile watu wamejitokeza. Mara ya kwanza kuwa mahali hapa, we have never witnessed sherehe kama hizi mahali hapa. So ni mara ya kwanza tunafurahi sana kuwa tunatambulika kwamba sisi ni watu wa maana, ndio maana tumeletewa hii Mashujaa Day mahali hapa.